Wanasema usipostaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, usipostaajabu ya Ebitoke utayaona ya Beyonce. Sasa hivi stori kubwa ambayo inaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii hivi kwanza nikukumbushe kwamba unakumbuka kipindi kile ambapo Ebitoke alivamia press conference ya Yusufu Mlela akampiga binti ambaye alisemekana kwamba wapo katika mahusiano na Yusufu Mlela na kwamba huyo binti ndo ambaye amemfanya Yusufu Mlela akamwacha Ebitoke. Unakumbuka hiyo story? Ni story ambayo ilionekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Ebitoke alikuwa ni mbabe kweli kweli mpaka akaanza kujiita Ebibondia. Maana yake ni kwamba popote mtu atakapomkuta Ebitoke, basi kama umevaa wigi lazima wigi livuliwe. Ebitoke alianza kujiita Ebibondia au Ebimawigi. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi mwanadada ambaye alikamata mitandao ya kijamii kwa kipindi hicho. Unakumbuka hilo sakata eh? Sasa likaendelea pale huyu mwanadada Beyonce akaja ikasemekana kwamba yupo katika mahusiano na Yusufu Mlela, alafu Yusufu Mlela akawa anajiita yeye bwana ni Jay-Z, alafu yule mpenzi wake anaitwa Beyonce. Kwa hiyo lilikuwa ni kapo fulani hivi ambayo ni ya Jay-Z and Beyonce, maana yake ya Yusufu Mlela pamoja na huyo mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Beyonce. Sasa mambo yameendelea mbele, Ebitoke ikaja ikasemekana kwamba bwana ana mimba, na hasira kubwa ambayo ilimfanya mpaka yeye kwenda kuvamia ile press conference ni kwamba ni sababu ya yule mtoto kwamba Yusufu Mlela alimwacha Ebitoke akiwa na ujauzito, si unajua eh? Ya, na Yusufu Mlela mwenyewe alikiri kwenye media kwamba ni kweli walisha date na Ebitoke, ijapokuwa haikuwa serious sana kivile. Yeye Yusufu Mlela alikuwa anasema kwamba mimi bwana niligusa kinyamwezi. Yusufu Mlela anasema aligusa kinyamwezi, kwa hiyo hakuwa serious, yani katika mahusiano yao hawakuwa serious. Kwa hiyo it means kwamba kwichi kwichi ilikuja kama bahati mbaya tu, au sio? Ya, walikuwa katika kazi wana shoot sijui movie sijui nini, lakini kwa bahati mbaya kwichi kwichi basi ikawa ime take over. Maana yake ni kwamba kwichi kwichi, tamaa za kila mmoja za kimwili zikamrejea mwenzake, kwa hiyo wakajikuta wamevunja amri fulani hivi katika Biblia, au sio? Sasa inavyosemekana ni kwamba Ebitoke aliachia ujauzito na Yusufu Mlela, na Yusufu Mlela afanyeje sasa? Kwa sababu tayari yupo katika mahusiano mengine, ikabidi tu amuache Ebitoke na ujauzito wake, na Ebitoke akajiongeza akaweka akili ya nne, akapata mwanaume mwingine ambaye hadi sasa hivi tunamwonaona naye kwenye mitandao ya kijamii, ijapokuwa hatujawekwa rasmi kwamba je, hivi yule ndo atakayemuoa au itakuwaje. Lakini sasa tumeenda sasa hivi, kitu kikubwa ambacho kina trend ni kwamba yule mwanadada ambaye aliachanisha penzi la Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela tayari bwana, shetani mkatakamba kashawaingilia na wote wametengana. Na sasa hivi kitu kikubwa ambacho kinaonekana kutrendi ni penzi la huyo mwanadada Beyonce pamoja na Q-Boy Msafi. Q-Boy Msafi huyu alikuwa ni mtu ambaye anamvalisha Diamond Platnumz, alikuwa anafanya kazi pale Wasafi na kulitokea vita vita hapo kidogo, akawa ametoka. Sasa hivi anafanya kazi zake binafsi. Sasa Q-Boy Msafi ndo mtu ambaye anadunda na huyu mwanadada Beyonce, na watu wengi sasa wanabaki wanajiuliza kwamba hivi kipindi huyu Beyonce ana date na Yusufu Mlela ilikuwa ni kiki au ilikuwa ni nini? Moja kati ya interview ambayo ameweza kufanyiwa leo, mwanadada Beyonce ameweza kufunguka kwamba ile pale ilikuwa ni kiki, lakini ilikuwa ni kiki yenye maana ya kwamba wamwachanishe au waachanishe penzi la Yusufu Mlela pamoja na Ebitoke, kwa sababu Ebitoke alionekana yuko very serious kwenye mahusiano, lakini Yusufu Mlela alikuwa amegusa kinyamwezi. Kwa hiyo it means kwamba Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela, Yusufu Mlela aliona huyu mwanamke siendane naye, au sio? Ya, so unajua kila mwanaume ana type yake ya, na mwanamke yoyote ana type yake ya mwanaume. Kwa hiyo labda Ebitoke aliona kwamba huyu mnyamwezi huyu amepanda hivi black nini fresh, ni sauti lake likubwa ile hapa hivi anafaa kabisa kuniweka ndani, lakini huyu Yusufu Mlela akaona wewe usije ukanikamatisha vitu ambavyo sivyo, au sio? Kwa hiyo akawa amemtema kinyamwezi kwa kumpachikia skendo yule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Beyonce ambaye alivulishwa mpaka wigi kwa kupigwa na kukwaluzwa usoni bwana, kisa tu hasira za Ebitoke kwa kuhisi kwamba yule ndo mtu ambaye Alivunja penzi lake. Na ni kweli kipindi hicho walikuwa wanaweka wazi wenyewe na kusema kwamba wapo katika mahusiano, lakini leo huyu mwanadada Beyonce ameweza kukanusha na kusema kwamba sio kweli, hawakuwa katika mahusiano. Mji huu na mambo, ndio maana nikasema kwamba usipostaajabu ya Musa tutayaona ya Firauni, tusipostaajabu ya Ebitoke tutayaona ya Beyonce. Sasa hivi kitu kikubwa ndo hicho bwana. Mwanadada huyu anasema kwamba ilikuwa ni kiki, kitu ambacho kilitaka mpaka kumtoa roho, wakaanza kutafutana. Beyonce akasema mimi ni Mchaga, nitamuonesha sijui nini. Ebitoke naye anasema bwana, mimi popote nitakapokuona nitakuvisha, nitakuvulisha tena wigi, nitakufanya nini. Mambo yalikuwa ni mengi, vitisho si vitisho, mpaka wakaenda kusuruhisha kwenye ilikuwa ni Swahili Felix, au sio? Ya kwenye kile kikundi cha sanaa, wakaenda kusuruhishwa huko, wakapatanishwa kati ya Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela. Lakini kwa sasa hivi ndo hivyo bwana, kumbe ilikuwa ni skendo. Mji una mambo. Du, yani mji una mambo kweli kweli. Mimi bwana nimeangalia hiyo interview mpaka nikastaajabu, nikasema ina maana sasa kumbe mtu unaweza ukauawa kisa kiki. Yaani mtu unaweza ukatolewa roho kisa kiki. Ndio maana bwana Meja Kunta alisingizia mpaka amekufa, ili mradi akitoa wimbo unyoke mbele. Sasa da, kiki wa bongo zitatua. Na kazi yetu sisi wanahabari ni kukusogezea kila kitu ambacho kinajiri, kiwe kibaya, kiwe kizuri, kiwe cha aibu, sisi tunasogeza tu, au sio? Ya, na ili kuwafurahisha sana nyie watazamaji na wafuatiliaji wa 2gether, mimi sitoacha hata chembe. Na sasa hivi kikubwa ambacho kinaongelewa ni kwamba hivi Qboy Msafi yupo kweli serious, kwa sababu naye pia akaweza kukiri kwamba ni kweli wapo katika mahusiano na Beyonce. Ameweza kufanyiwa interview Wasafi akiwa naye mrembo huyo Beyonce, akaweza kuulizwa kwamba vipi bwana, tunasikia sikia za chinchini kwamba ni kweli unatoka na Beyonce. Akasema yeye bwana huyo tunatoka naye na sijui anasema kwamba ukionacho kwa macho hakihitaji maelezo, au sio? Ya, maana yake umeshaona pamoja, sasa maelezo tena ya nini? Oh, mimi sijui nini. Wewe pigia tiki mstari kwamba wapo katika mahusiano. Of course ni story ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend na kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba da, sasa kumbe Yusufu Mlela bwana, kitu ambacho alikifanya sio kizuri. Lakini pia Ebitoke bwana na yeye kumbe hana ujauzito wala nini, kwa sababu jana nimeweza kuona ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram, tumbo hamna kabisa. Ni zamani alikuwa kidogo anawekaweka nguo, tumbo linaonekana lipo, lakini kwa sasa hivi tumbo hamna. Sasa design kama mambo yanazidi kuwa mambo. Sasa sijui kwa nini tumbo limeenda wapi au mimba alichomoa, sijui, lakini kwa sababu nisije nikasema najua, mwisho wa siku nikakoswa ushahidi, au sio? Lakini kwa sasa hivi anaonekana mwanadada wa watu tumbo halipo. Sasa sijui mimba imeenda wapi. E bwana, dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. This is 2gether Online, na usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu pendwa. Chao.